Na wakati huo huo, vijana wamehimizwa kuunda vikundi na kusajili kampuni ili kufaidika na zabuni za serikali ya kaunti na fursa zingine. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti alisema kuwa serikali yake ina nia ya kuwawezesha vijana kunufaika na kipengee cha asilimia 30 cha katiba, wanawake na watu wanaoishi na ulemavu kama ilivyoainishwa katika katiba. Akizungumza katika kongamano mbalimbali za ushiriki wa umma kuhusu sheria ya kuwawezesha vijana kaunti ya Machakos mwaka 2022, Gavana Ndeti aliagiza maafisa katika serikali yake kuwezesha usajili wa vikundi vya vijana vyenye angalau wanachama 10 kwa kila kikundi.
Tilt budget yetu sasa towards vijana, kwa sababu tumezaa sana. Mnaona, imagine kila mahali ninaenda vijana ndio wengi, na kama wako kazini ni shida kwetu. Kwa hivyo mimi kama gavana wa Machakos nataka kuwaambia, kwanza nilikuwa assistant minister wa youth wakati wa Kibaki, na wakati wa Kibaki, wakati huo I was in charge of the National Youth Service. Wakati huo ndio tulianzisha National Youth Service. Kuna hii sheria tunatengeneza ya Machakos Youth Service tuweze kupata input kutoka kwa vijana. Vijana wamesikiza hapa na hata zile sub county zingine nimeenda, wamesema ni sawa tuendelee na maneno ya youth service, na kuna mambo mengine wameleta, na hayo mambo tutaweza kuongezea.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha tamati mwa taarifa za yanayojiri alasiri.